Kuhusiana na ukubwa wa mimba, kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu wa ujauzito, mara nyingi mimba huwa haijitokezi kwa wanawake wengi. Kwa hivyo, ikiwa wewe ni mwanamke wa kawaida, sio mnene sana na sio mwembamba sana, katika mwezi wa kwanza mwili wako unaweza kuwa kama hivi kwenye picha hii, na mwezi wa pili tofauti tu ambapo utaweza kuiona ni kuwa tumbo litaanza kuwa gumu kidogo, na mwezi wa tatu vile vile tumbo litakuwa lishakuwa gumu, na ukiongezea na dalili zingine ambazo utakuwa unapatana nazo itaweza kuashiria kuwa tayari uko na ujauzito. Na mara nyingi wanawake wengi katika hii miezi ya kwanza, ya pili, ya tatu huwa hawatambui kuwa wako na ujauzito. Kwa hivyo wengi huwa wanashtuka ni mwezi wa tatu ndio anagundua kuwa ako na ujauzito. Katika mwezi wa nne na mwezi wa tano na mwezi wa sita wa ujauzito, tumbo mara nyingi huanza kuonekana. Na ikiwa wewe ni mtu mwembamba, wewe ni mwanamke mwembamba, katika mwezi wa nne ujauzito utakuwa ushatoka kabisa, tumbo litakuwa limeshaanza kuonekana. Ikiwa wewe ni mtu mnene, una mwili kidogo, mara nyingi katika mwezi wa nne, mwezi wa tano, tumbo huwa halitaonekana sana. Kwa hivyo ni mtu awe makini sana ili kuweza kuangalia na atajua pengine uko na ujauzito. Na ikiwa ni wewe mwenyewe unajiangalia katika mwezi wa nne utajua tayari uko na ujauzito. Kwa hivyo mwezi wa nne na mwezi wa tatu na mwezi wa tano mara nyingi inategemea na maumbile yako, lakini mwezi wa sita mara nyingi tumbo huwa lishaonekana. Kwa hivyo ikiwa ni mwembamba au wewe ni mtu mzito au uko hapo katikati, mara nyingi katika mwezi wa sita tumbo litakuwa lishaonekana. Na picha hizi tu ambazo nitaonyesha zitaonyesha, ukiangalia vizuri utaona kuwa mwezi wa nne, mwezi wa tano na mwezi wa sita tumbo huwa lishaanza kujitokeza. Katika mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa tumbo huwa kabisa lishatoka. Kwa hivyo ikiwa uko na ujauzito na tumbo tayari lishatoka, lishaanza kushuka kidogo, kwa sababu ukiwa na ujauzito katika miezi hiyo mtoto huwa ana adjust akijitayarisha kujifungua, kuzaliwa, yeah. So katika mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa tumbo huwa lishakuwa kubwa na lishaanza kushuka. Katika mwezi wa tisa na mwezi wa nane mtoto huwa ameshuka. Kwa hivyo ukiangalia mwanamke mwenye ujauzito tumbo lake huwa limeanza kushuka upande wa chini. Kwa hivyo hiyo kuashiria mwezi wa tisa na mwezi wa nane ya ujauzito. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, acha comment kwenye comment section. Maswali yenu yaweke kwenye comment section na nitaweza kuyapitia na nitaweza kuyajibu.